A few of our leaders just to say one or two things before we take some questions. Maybe I will start with Hassan. Where is Hassan? Hassan, 1 minute, Hassan, from Lamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ndugu zetu wa Kristo, God is good all the time and that is the nature of God. Sisi safari yetu imeanza mbali, lakini leo mashua tumeitoa kwenye kitanga, tumeitia kwenye maji, na kapteni yuko tayari, na chief captain wa kutuonesha ndia yuko tayari, na chief captain wetu ni Samoei Arap Ruto, na captain wa jahazi yetu ni Amason Kingi Jeffa. Ndugu zangu, hii safari haikuwa ni rahisi, lakini nataka kuambia kitu kimoja muhimu sana. Amason Kefa Kingi amekuwa akishauri kila memba wa PAA tutatukua njia gani. Kuja kwake huku si akili yake yeye, ni akili ya watu wote wa PAA. Kwa hivyo tumeingia sote sisi, wala hatukulazimishwa. Mimi nataka kukwambia president wangu wa tano kwamba sisi Musa ana 12 commandment, sisi zetu ni tatu tu, si 12. Waislamu wana nguzo tano, zetu sisi ni ngapi? Tatu tu. Kwa hivyo ukizifanya tatu, tutakwambia coast ni yako, na sikwambii ni yako, ni yetu. Kilifi, Tana River, Lamu ambapo ninapotoka mimi, na nikisimama hapa mbele pia kiongozi wangu Musalia Mudavadi nilipokuwa meya, yeye ndio aliyekuwa Minister for Local Government, na wewe ulikuwa Minister for Agriculture. Wakati ukipigwa vita, mimi peke yako ndo nilikuja airport kukutukua wewe, ushafahamu, kuonesha kwamba ile nia yetu iko pamoja. Mambo matatu. La kwanza ni ardhi, umiliki wa ardhi. La pili ni ushirikishaji katika serikali ambao utakao kuiunda. Ya tatu ni uchumi wa pwani. Na sisi PAA ni National Party, ni chama cha wapi? Cha Kenya nzima. Lakini kila kitu si kina mwanzo wake. Kwa hivyo mwanzo wa PAA ni wapi? Ni pwani. Na sisi paa letu ni la makuti, lakini tukija Kenya Kwanza mtatutengezea mabamba na bloki. Kwa hivyo mvua hata upepo haitatupata. Lakini ujue sisi majauri na lile paa letu tulikataa kulala sitting room kwa sababu si yetu. Sasa hapa mumekubali, mtasema mwanzo mtatupa servants quarters, sio? Haya, kesho kuta mtajenga nyumba kubwa, tutakaa pamoja. Kwa hivyo mambo matatu mumeyatukubalia na sisi tumewakubalia. Nataka kukuambia bwana president wangu watano, Waswahili wasema wali wa kushiba huonekana siniani. Wewe unialika sinia haina kitu, nitakubali vipi kushiba mimi? Lakini wewe umeniletea, umeniambia haya, tagua unu pishori ya Nyeri ile, haya mtele wa Pakistani huku, nyama kuku, kwa nini nisikae kula? Ha? Kwa hivyo tumekuja na sisi ni wacha Mungu. Sisi ni wacha Mungu, Kingi ni mcha Mungu na sote ni wacha Mungu. Tumemweka Mungu mbele kama unavyomweka wewe Mungu mbele. Kwa hivyo tumweke Mungu mbele, hakuna jabali lolote litatupinga sisi, wala hakuna bahari yoyote itatushinda sisi kuvuka, wala hakuna hao mamba tunaodawa sisi. Tukitia mamba huondoka, tutavuka pia. Kwa hivyo la mwisho nikukwambia tu kwamba Waswahili wana msemo wakienda vitani, husema farasi na nyangwa hizi usiandike kwa mate. Ikiwa kalamu na karatasi iko, kwa nini watumia mate? Andika kwa kalamu na karatasi. Na hili wewe umetuhakikishia kwamba ushatuandikia, umetufurahisha. Wajua ile ndoo ya kwanza ilikuwa ni ya mpango wa kando, hii ya sasa ni ya kanisani na msikitini. Kwa hivyo ina blessing. Aden Duale aelewe akisema maneno hayo. Kwa hivyo sitaki kusema mengi, lakini naregelea nguzo zetu ni ngapi? Ni tatu. Na sisi watu wa pwani tuna uwezo, tuna experience ya kuiongoza serikali. Kwa hivyo utakavyokuform, na kama alivyosema Kingi, hata sisi hatutaki kugawanyiwa vyeo. Sisi tunataka watu wa pwani wapate na Wakenya. Hizo vyeo si muhimu kwetu, wala serikali yetu si ya kupanga vyeo kabla.
Nyinyi hamtakwenda hata mazoezi, mapanga namba 2 na namba 3, hamna mazoezi, sisi mtafungwa kwenye timu. Sisi timu yote iko kwenye kushangilia. Kwa hivyo sisi kama alivyosema party leader wangu, sisi hatutaki vyeo, sisi tunataka mambo matatu. Ile vyeo ukitupatia itakuwa kama saladi juu ya kile chakula. Nimemaliza haya nikisema Bwana asifiwe.
Thank you very much, Hassan. Asante sana. Wacha nimuulize ndugu yangu party leader wa Ford Kenya, Moses Wetangula tu aseme kwa mafupi.
Asante sana ndugu rais wetu wa tano.